Lakini iko sawa. Ona unapoinama, unapopiga magoti unainama hivi, sawa? Bora ushikilie tu mkono wa elder.
Shika hii mkono moja hivyo. Majina yote?
Crispin Oriambo.
Christmas Oriambo.
Crispin.
Crispin amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nampatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti tu.
Amina. Amina, amina, amina.
Anipe majina yote mawili.
Goinas Masinde.
Yeah?
Goinas Masinde Kisachi.
Goinas Mushiri Gizacha.
Masinde.
Goinas Mushiri, eh?
Masinde.
Masinge.
Masinde.
Goinas Masinge amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nampatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Amina. Amina, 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 amina.
Majina yote mawili. Matthew Muturi amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nampatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti kidogo.
Amina, amina, amina. Basi eh? Tunajulikana hao ni silifahamu hesabu wote hivyo. Hao umetoka ni tano, I think. Tano ama watano.
Eh?
Sasa hesabu hao wote.
Simon Njoroge Maina amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nampatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Ona. Barikiwa sana. Amina. Songa, songa tu, songa kidogo, songa kidogo.
Majina yote mawili.
Hapo iko sawa.
Maina. Alfred Maina amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nampatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti, eh?
Amen. Amina, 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 amina.
Asante.
Songa kidogo makao kidogo kidogo kidogo, hapo hapo iko sawa.
Majina yote.
Sami Otwani.
Sami Otwani amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Eh?
Kuanzia leo nampatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia.
Ona Mama Alti, uko na maleso yao?
Piga magoti.
Amina, amina mtumishi, amina. Eh? Unanistu pole pole.
Toa hii. Majina yote mawili.
Masinde Scovia.
Masinde Scovia amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nampatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti, piga magoti.
Amina, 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 amina. Amina, amina, amina.
Naogopa huyu.
Siweke uoga. Amina, amina. Mnasema aje? Amina.
Wamama, shikeni huyo mpaka nguo.
Pole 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 tu.
Chukueni shuka, mnamshika naye.
Pole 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 pole. Pole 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 pole.
Mnamfunika na shuka akiingia hapo.
Eh? Pole pole, ona unanistu pole pole.
Hebu lete nguo.
Ah, shika shika mtumishi hapa.
Shika hapa.
Eh, hivyo.
Hivyo, shika kabisa.
Hapa.
Hivyo na nguvu.
Na ushike na nguvu.
Alafu utapiga magoti tu.
Unanistu pole pole, unanistu pole pole, pole pole, unanistu pole pole.
Ngojea niombe. Majina yote?
Sarian Faith Kiminza.
Salian Faith Keminza amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nampatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Ah, amina, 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 amina. Pole, amina, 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 amina.
Naogopa.
Shikilia hapa, shikilia hapa.
Msiogope, kuogopa ni kubaya. Unapiga magoti, eh?
Usiogope, usiogope.
Unateremka tu.
Usiogope.
Shika hapo.
Ona, ona, usiogope. Ma'am.
Majina yote?
Priscilla Wanjiku.
Priscilla Wanjiku amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo Nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti tu. Hivyo tu, hivyo tu.
Amen, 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 amen.
Hivyo tu.
Amen, amen.
Kuja.
Mbona venye ni rahisi?
Ni rahisi.
Simama hapa.
Majina yote mawili.
Elizabeth Wambura.
Elizabeth Wambura amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti eh?
Amen.
Namna hiyo tu.
Amina, amina. Atafika hapo.
Majina?
Calvin Mungaya.
Eh?
Calvin Mungaya.
Calvin Mungaya amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Na ni tu magoti pole pole tu mtumishi, bora umeshikilia mkono mtumishi.
Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia.
Amina. Amen. Mzuri hivyo. Ni tamu. Karibu, karibu, karibu.
Majina yote mawili.
Mary Muthoni.
Eh?
Mary Muthoni.
Mary Muthoni amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti. Piga magoti.
Amina, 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 amina.
Mary, asante.
Amina, amina.
Karibu mama.
Amina.
Majina yote mawili.
Agnes Mwikali.
Agnes Mwikali amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti eh?
Bado, bado.
Oh.
Piga tu una tu pole.
Ngojea tu, ngojea hivi. Hiyo nywele bado.
Una nis kabisa.
Eh.
Mzee, bora shikilia mkono na nguvu. Amina. Amina, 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 amina. Amina.
Majina yote mawili mwanangu.
Lucy Manyasi.
Eh?
Lucy Manyasi.
Lucy Manyasi. Lucy Manyasi amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Amina, amina, amina.
Piga magoti.
Amina.
Mzee wa tinga. Karibu. Mzee wa trakta. Leta hii mkono. Shika hapa.
Songa, songa nyuma, songa nyuma kidogo, songa nyuma tu. Hapo hapo iko sawa, hapo iko sawa.
No maruo guturia.
Magoti ndio utainama.
O kahora tu.
Kabisa kabisa.
Marĩtwa wĩtagwo atĩa?
Japo na thutha kana
Aca. Nĩ gũkuonia ũrĩa nĩ gũgũikũrũka gũturie maru. Tuhoe. Marĩtwa mothe wĩtagwo atĩa?
Pole pole.
David Kiboi.
David Kiboi amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Amina, amina, amina. Amina.
Nifanye. Majina Douglas Waruinge amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Utapiga magoti.
Amina, amina. Mando mandi.
Aha, majina yote mawili.
Kefa Jaboya.
Eh?
Kefa Jaboya.
Kefa Jaboyayo amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Amina. Amina, amina mtumishi. Amina, amina.
Shika hapo.
Songa nyuma, songa nyuma, songa nyuma kidogo. Hapo iko sawa.
Majina, leta mkono hii. Shike hapo hivyo. Majina yote mawili.
Regina Kitenge.
Regina Kitenge amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Utapiga magoti eh?
Amen.
Amen.
Amina. Amina. Maji ni tamu.
Majina. Turufosa Osita amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Utapiga magoti kidogo.
Amen.
Unapiga magoti vizuri.
Amina, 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 amina.
Unajua ukipiga magoti ukunywi maji. Lakini ukiinama kulala unakunywa kidogo.
Utakunywa. Unanisi pole pole tu.
Unanisi pole pole. Majina.
Bernard Wandera.
Bernard Wadera amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Amen. Amina.
Majina.
Phoebe Njeri.
Faith Jelia. Faith Jeli amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia.
Amina.
Piga magoti kidogo.
Amina. Faith.
Faith Jeli.
Faith, amina.
Aha.
Ni tamu maji.
Kwa majina yote mawili.
Ruth Waithera.
Ruthi Waithera amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti kidogo Waithera.
Amina, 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 amina. Hii inafunika macho. Haiko sawa, haiko sawa hiyo.
Na uende utoe hiyo nywele.
Haya, karibu. Koresta, karibu, karibu, karibu.
Shika na nguvu. Majina.
Shika hapa na nguvu.
Priscilla Ani amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Hivyo.
Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Amina, amina. Amina, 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 amina. Amina.
Edmond Erima.
Majina yote mawili.
Edmond Erima.
Edmund Elima amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia.
Umeenda. Amina, amina mtumishi.
Asante.
Amina, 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 amina.
Majina yote mawili. Richard Mutuko amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Amina, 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 amina.
Asante. Mutuko. Angalia sana.
Nishike nisianguke.
Hawezi anguka, hawezi anguka, hawezi anguka. Hawezi.
Majina yote mawili.
Diana Mwende.
Diana Mwende amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti kidogo tu.
Pole pole tu mama, pole pole, pole pole.
Piga magoti, piga magoti.
Nisu pole pole, pole pole.
Piga
Amina.
bado, bado, bado.
Bado bado. Shikilia, shikilia, shikilia.
Mwende.
Ona, unanis pole pole tu, hata usiende haraka.
Akaukia, akaukia, akaukia. Tulia ndu, tulia ndu.
Nis tu pole pole. Nis tu pole pole mama, pole pole tu.
Sika tu.
Pole pole, pole pole. Amina.
Kwa majina
Victor Mugo.
Victor Mugo amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kuanzia leo nimembatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia.
Piga magoti.
Amina.
Barikiwa kijana wangu.
Amina, amina, amina mtumishi. Amina.
Majina?
Titus Mwangi.
Titus Mwange amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti. Mwange kwa
Amina. Titus.
Titus Mwange.
Well done.
Majina yote mawili.
Dennis Muriera.
Eh?
Dennis Muriera.
Dennis Muriera amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti. Majina yote mawili.
Daniel Barasa.
Daniel Barasa amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Amina.
Bwana akubariki. Brother Baraza, uanze safari ya imani.
Amina.
Nenda kuhubiri, nenda kuhubiri.
Naenda kuhubiri sasa. Kwa majina yote mawili.
Dennis Masera.
Dennis Masera amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuanzia leo nambatiza katika jina la Baba na Mwana wa Mungu na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Amina. Amina mtumishi. Well done. Nzuri sana.
Majina yote mawili.
Festus Chalo.
Festus Chalo. Festus Chalo amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kuanzia leo nimembatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho wa Mungu anayetusaidia. Piga magoti.
Amina.
Naona tumemaliza. Wana wa Mungu, wana wa Mungu, nauliza hivi, kuna mtu ambaye alikuja kwa ubatizo na alikuwa na haja abatizwe? Alikuja hapa na akaona kuna maana wa ubatizo abatizwe. Alikuwa amekuja ama alikuwa amekuja kuangalia na ameona una maana wa ubatizo, kuzaliwa mara ya pili, maana hakuna atakayeingia mbingu ya tatu asipozaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Bwana atukuzwe. Kuna mtu kama huyo yuko katikati yetu? Kama hakuna, tutaomba tuweze kufunga jambo hilo ambalo lilikuwa linaendelea. Tutaomba. Sikia hapa. Mtakatifu, Mtakatifu Baba na Muumba wetu ishie mahali pa juu mbinguni. Hii ni kazi ingefanywa na malaika, lakini umetukabidhi kazi hii tuweze kuifanya. Baba wetu ishie milele, tumeikamilisha kulingana vile ulituitia tuweze kuifanya. Baba wetu waliobatizwa, twajua ya kwamba shetani anawangoja, lakini kuna ushindi ndani ya Yesu Kristo. Wapatie ushindi wa kushinda dhambi, wapatie ushindi wa kutetea kweli zako. Wanapotembea mahali watatembea, hebu malaika watakatifu waendelee kuwalinda na kuwatunza. Maombi haya yafike mahali ulipo kwenye kiti cha enzi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Semeni amen.
Amina. Kwa hivyo wapendwa, niko na mojawapo wa wale ambao wameamua leo waweze kubatizwa katika ujumbe wa malaika watatu, na wacha tumsikie atatuambia nini, amejisikia vipi katika ubatizo. Mzee, unaitwa vipi? Unaitwa nani?
Majina naitwa Festus Chevai.
Festus Chevai.
Chevai. Yes.
Kwa hivyo leo Festus umeamua leo ubatizwe.
Ya, niliamua nibatizwe leo. Nilikuwa kwa nominal SDA.
Ulikuwa nominal SDA.
Yes.
Sasa nini ambayo
2002 nominal SDA.
2002?
Yes.
So nimekuwa nikishiriki Dagoretti Corner SDA.
Mimi nikiwa class 8.
Yes.
Sasa umejisikiaje katika ubatizo leo?
Sasa leo nimeamua nibatizwe kwa sababu haingewezekana mimi kujiunga na wana matengenezo kama sijabatizwa.
Kama hujabatizwa.
So nimekuwa nikifuatilia kina Ndacha, kina Onyango hao kwa mtandao for the last one year. So ndiposa wakati wametangaza ubatizo wa leo nikaamua kwamba nibatizwe ndio niweze kujibadilisha nijiunge na wana matengenezo.
Oh, kwa hivyo sio ati umekuja kutafuta wakina Ndacha, ni ukweli ambao wanahubiri ndio umeufuata.
Ukweli ambao, yes, ukweli ambao wamesema ndio nimekuwa nikifuatilia nikikombea na ukweli ile najua. So nikapata kwamba sikuwa katika ukweli kamili.
Na ulipokuwa kwenye Nominal SDA ulikuwa umebatizwa kwa utatu ama ulikuwa umebatizwa vipi?
Wakati nilibatizwa kwa SDA sikuwa nimetambua kwamba kuna utatu huko. Sasa nimekuja kujua ukweli kwamba kuna utatu baada ya kufuatilia hata viongozi wa General Conference huko juu huko Amerika, kulingana na vile wanatamka, ndio nikajua waliingiza utatu kwa siri.
Oh. Sasa ile msukumo ya kujua ukweli zaidi ndio imekusukuma ukaamua leo unabatizwa kwa Mungu aliye peke yake ambaye ni Baba na mwana Yesu Kristo na Roho ambaye anakaa ndani ya Kristo na pia anakaa ndani ya Mungu.
Ndio. Ndio kabisa. Ndio hiyo.
Asante, Mungu aweze kubariki sana.
Asante sana.
Barikiwa.
Asante.
Mungu akulinde sana katika safari ya imani.
Asante.
Kuna mwingine ako hapa ambaye ni mzee wetu. Unapomwangalia ni mzee ambaye amekula kula miaka kidogo. Mzee, kwa majina anaitwa nani?
Mimi naitwa David Kiboi.
David Kiboi. David Kiboi, umetokea maeneo gani?
Maeneo ya Nyeri.
Ya Nyeri. Kwa hivyo umetoka sehemu za Nyeri kuja ubatizwe.
Sikuja, ninaishi hapa Nairobi ingawa kwetu nyumbani ni Nyeri. Nimezunguka katika maimani na hatimaye nikaona nibatizwe katika ukweli.
Kwa hivyo umetembea tembea kwenye imani zingine zingine kadha wa kadha.
Ndio.
Sasa nini ambayo imekusukuma ukaamua leo ubatizwe katika Present Truth?
Leo ndio nimeona ukweli, haja ya kubatizwa. Baada ya kuhangaika katika maandiko sikujua Mungu ni nani wala mwana ama wala Roho Mtakatifu. Kwa maana nimeishi katika hizi imani za kusema ati kuna Mungu watatu. Na baada ya kugundua Mungu ni mmoja tu na mwanaye Yesu Kristo, Roho ambaye anakaa katika wote wawili.
Na sasa nikuulize, tangu ama before ubatizo ulikuwa unashiriki wapi?
Nimepita kwingi, nimewahi kutoka, nimetoka Nomino. Nilikuwa nimeingia katika SDA Reform Movement ambaye pia walidai ya kwamba wana ukweli lakini wanatabua hizo Mungu watatu.
Oh, kwa hivyo ulipokuwa Nomino ulibatizwa kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ambao ukaamua hiyo ni miungu mitatu.
Ndio.
Sasa umesukumwa ubatizo katika Mungu aliye peke yake ambaye ni Baba.
Sikujua ni nani ni muombe Mwana, Roho ama nini? Ama Mwana. Sikujua Mungu ni nani, maana nilielewa walikuwa nafundisha Mungu ni mmoja katika watatu.
Okay.
Hakuna vile mmoja anaweza kuwa katika watatu.
Asante.
Na leo hii nilipojua hiyo siri ambayo imefichwa wengi, ndio nikaamua nibatizwe.
Sasa unajisikia vipi?
Najisikia niko huru.
Asante, Mungu akubariki sana katika safari ya imani. Na pia watazamaji, tuko na dada yetu hapa mmoja ambaye pia ameweza kubatizwa katika ubatizo ambao umefanyika siku ya leo. Dada, unaitwa nani?
Masinde Scovia.
Ha?
Masinde Scovia.
Masinde Scovia. Masinde Scovia, umetokea maeneo gani?
Bungoma, lakini tunaishi hapa Kiserian.
Mnaishi Kiserian. Sasa ulikuwa unashiriki wapi ama ulikuwa unashiriki wapi ndio ukuje ubatizwe leo?
Mara ya kwanza nilikuwa nashiriki Sunday.
Ulikuwa unashiriki Sunday,
Nikabatizwa. Nilitoka Sunday nikapata ujumbe wa SDA, tena nikaenda SDA. Nikabatizwa.
Ukabatizwa.
Tena baada nimesikia ujumbe wa malaika watatu nikakuja kubatizwa tena.
Sasa nini ambayo ilikusukuma ukaamua kubatizwa ama mzee alikushika mkono akwambia tena tubatizwe?
Hapana, ni kwa sababu hapo nilikuwa nasikia nini maneno ya nini.
Hebu ongea kwa sauti.
Roho. Nilikuwa nasikia kuna Mungu wa
Oh, ulikuwa unasikia kuna Mungu watatu. Sasa uliposikia kwamba kuna Mungu mmoja na kuna mwanae Yesu Kristo na Roho ambaye ni Roho wa Kristo na Roho wa Mungu, ukaamua kubatizwa. Kwa hivyo Mungu akubariki sana unapoendelea katika safari ya imani. Na ningependa pia tuko na dada yetu hapa mmoja ambaye amekuwa na misingi, ameshikilia misingi sana imani ya wana matengenezo. Karibu sana dada yetu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mary Muthoni.
Mary Muthoni.
Yes.
Mary Muthoni, nini ambacho kimekufanya kuja kubatizwa siku ya leo?
Ni kuamua ni okay, nilikuwa katika imani ambayo ni potovu, ambayo sikuwa najua hata siku ya Sabato ni lini. Tulikuwa naenda Sunday na nikakuja kujua Sabato ya kweli yenye iko katika Biblia ni Seventh Day.
The Seventh Day.
Yes.
Na ujumbe huu uliupata wapi?
Hii ujumbe, okay, niliupata hapa town. Mchungaji Mtisi alikuwa anahubiri pale OTC.
Oh, pale roundabout OTC.
Hapa, yes. So tulikuwa tunaenda hapo, ni dadangu tuko na yeye hapa, tumebatizwa siku ya leo. Ni yeye alinihimiza akaniambia, hebu kuja usikie injili iko pale, sijaisikia injili kama hiyo. Hebu tuendeni pale. So tulikuwa tunatoka katika kwa kazi yetu, tunaenda tunakaa pale chini, tunasikia hii injili.
Hata mimi nilikuwa nakuona tu.
Yes, so nikasikia hiyo kitu imenihimiza sana. Although nilikaa, lakini nilikuwa nasikia hiyo kitu ikinitia katika nini, ikinisukuma.
Ikikusukuma sana ubatizo. Sasa hivi tunavyoongea unasikiaje venye umebatizwa?
Mimi nasikia vizuri sana. Nimezaliwa mara ya pili. Nasikia niko na furaha.
Na kwa wale ambao labda ambao unafanya nao kazi, ambao mnashiriki pale nyumbani, ungewaambiaje kuhusu safari ya imani ama kuhusu imani hii?
Hii imani ni ya kweli. Na tunamwabudu Mungu mmoja ambaye ni Mungu mmoja na mwanawe na roho wao. Huyo ndio Mungu, lakini kwa Sunday tulikuwa tunaabudu tuko na Mungu watatu.
Mungu watatu. Lakini kwenye maandiko ni Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu.
Asante. Kwa hivyo Mungu akubariki sana unapoendelea katika safari ya imani.
Amina.
Amina. Alafu pia watazamaji, tuko na aliyekuwa anataka kuwa pastor mtarajiwa, alikuwa ameamua kwenda kusomea pale Bugembe kwa ajili ya kuwa pastor wa Nominal SDA. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Goinas Kisache Masinde.
Masinde.
Yes.
Masinde, umetokea maeneo gani?
Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Bungoma.
Wa Bungoma.
Lakini niko hapa Kiserian kwa sababu ya kikazi.
Kikazi.
Yes.
Hebu nikuulize, nini ambayo kimekusukuma kwa kuja kubatizwa siku ya leo?
Ukweli kila ambacho kimenisukuma kwa ajili ya kupatia siku ya leo ni kwamba nilipokaa jina nikagundua kwamba na nikajisomea Biblia mwenyewe. Nikagundua kwamba hakuna mahali ambapo kuna nafsi tatu ama Mungu wa tatu katika Biblia. Nikajifundisha na ile, nikatumia ile verse ya 1 Corinthians chapter 8 verse 6 ambayo inasema kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Na huyo Baba ana mwanawe Yesu Kristo na wametupea roho wake. Kwa hivyo nikaamini kwamba roho wa Mungu ni uwepo wa Baba na wa mwanawe.
Sasa kabla ubatizo siku ya leo ulikuwa unashiriki wapi?
Mi kabla nipate siku ya leo nilikuwa nashiriki katika general nini kanisa ya Adventista hii ya Nominal SDA pale na Kiserian.
Kiserian.
Kiserian. Nilikuwa nimebatizwa pale, lakini kwa sababu nilipokuwa nimebatizwa nikagundua kwamba kwa hapo kwa miungu mitatu sio mzuri. Kwa hivyo ndio ikanipasa kutafuta leo ubatizo. Nipate ubatizo ambao kwa wale wanaoamini kwamba Mungu ni mmoja tu aliye Baba na mwana wake Yesu Kristo.
Na ujumbe huu ulipata kwa mitandao ama kuna mahali ambapo ulisikia wakihubiri wakuja ukasikiza pale?
Huu ujumbe nilipata kwa mtandao, hasa nilipata ilikuwa 2022, nikakuwa nafuatilia YouTube kwa channel inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. From there nikakuja kaangalia kwa Present Truth Loud Cry, nikaingia kwa Sauti Nyikani, nikaangalia, nikafuatia huu ujumbe polepole mpaka leo ndio nimeamua nikasema hapana, wacha pia mimi sasa niungane na hawa wana matengenezo kwa ajili ya kurejesha misingi ya Waadventista.
Na hapo nyuma tulipokuwa kwenye ibada siku ya leo ulikuwa umetuambia kwamba ulikuwa na azima ya kwenda kusomea upasta.
Ndio, mimi
Na nini ambayo imekusukuma ikakurudisha nyuma ukaacha kwenda kusomea upasta?
Okay, kila ambacho mimi kimenifanya nikanisukuma nikaacha kwenda kusomea upasta kule Bugema, hata nilikuwa nimeongea na pasta wengine wale ambao tulikuwa tunashiriki nao. Lakini kila ambacho kimenifanya nikaacha ni kwa sababu nilikuja nikagundua ile theolojia ambayo ninaenda na kupewa kule na Bugema, nikaona haifundishi kuhusu mambo ya Mungu yalivyo.
Na uko na marafiki ambao walienda kusomea Bugemba?
Ya, niko na marafiki wengine wameenda kule, hata wengine wamekuwa wananiambia pia Goinas, fanya haraka ukuje kwa sababu wakati unaisha. Lakini nikamwambia kabla nikuje, wacha kuna yale ambayo nimeyapata ni mageni, wacha niendelee kuyajifundisha polepole, basi nione mwelekeo ni upi. Lakini nashukuru Mungu mwelekeo nimeupata na niko tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Na karibu kwenye imani ambayo utafundishwa. Utaenda Bugemba tena.
Nimeshukuru.
Utafundishwa Biblia na uingie viwanjani.
Yes.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru pia.
Kwa kumalizia, niko na ndugu hapa mmoja ambaye anaitwa Matthew
Matthew Muturi.
Muturi.
Yeah.
Muturi, umetokea maeneo gani?
Mimi natokea maeneo ya Mlolongo.
Mlolongo?
Machakos. Yeah.
Sasa Muturi, nini ambacho kimekusukuma ukaamua kuja kubatizwa siku ya leo?
Kile ambacho kimenisukuma kuja kubatizwa siku ya leo ni baada ya kuhubiriwa, nikatazama mafundisho mengi ambayo yamekuwa online, nikathibitika ndani yangu ya kwamba nimepokea ukweli ambao nimekuwa nikitafuta kwa muda mrefu. Sasa na mimi ndio nikuwe na uhuru ndani yangu, nikaamua kuingia katika ubatizo ili nipate kuwa huru katika Kristo.
Na ulikuwa unashiriki wapi kabla ukuja ubatizwe?
Kabla sijakuja kubatizwa Kabla sijaingia Present Truth Ministry, nimekuwa nikishiriki kanisa la Nominal.
katika Present Truth, eh? Nominal.
Yeah.
Wapi?
Kule Sabaki Center.
Oh, Sabaki. Sasa ulipoona kwamba wanafundisha era, ukaamua kukuja mahali ambapo wanahubiri ukweli.
Baada ya mimi kugundua ukweli, nikawa na huo ukweli ukawa unaniuma sana, ikawa ninataka kuelezea zaidi katika Nominal. Nikapata ya kwamba kule Nominal ni kama hawapokei vizuri huo ujumbe wa utatu. So ikanibidi sasa mimi ni jaribu kufundisha wenzetu. Kuna wenzetu wameshajua ukweli hapo, lakini baada ya kupokea huo ukweli na mimi baada ya kupishana pia nilishinda kupishana na walimu wa Present Truth Ministry sana kwa muda.
Okay, asante sana.
Lakini baada ya kuchukua hiyo muda na nikajua ukweli, ilibidi tu nijifundishe zaidi, na baada ya kujua nikawa nimeumia sana kukaa kule kwa sababu niona kwamba roho wa Mungu hayuko.
Asante.
Nikashiriki pamoja na
Haya, Mungu akubariki sana katika safari ya imani. Karibu dada yetu. Pia hapa tuko na dada ambaye leo siku ya leo amebatizwa. Naona kwamba dada yetu kuna furaha sana.
Kabisa kabisa, juu nimezaliwa mara ya pili.
Umezaliwa mara ya pili. Kwa hivyo unajisikiaje katika ubatizo?
Najisikia vizuri sana.
Na nini ambayo kimekusukuma leo kaamua kubatizwa?
Leo ni kenye kimenisukuma ni juu ni lazima uzaliwe mara ya pili ndio uweze kuona mbingu.
Na ulikuwa unashiriki wapi kabla uingie?
Nilikuwa tu nashiriki hizi makanisa za Sundays. Siku moja nikaenda pale Pale OTC
Muthurwa. roundabout ya pale.
Nikapata, nilikuwa tu nawapata nasema hawa ni watu wenye wale wa karata. Yaani kitu siku moja kitu ikanisukuma, nikasikia tu kitu moja, Mutesi ametaja kitu moja. Nilikuwa nimevuka nikarudi. Kurudi nikasimama, nikasema mbona sikuwa nimejuaga kitambo si watu wa karata wenye wako hapa.
Wako hapa.
Kumbe ni kitu mzuri hivi iko hapa. Nikakaa hadi saa 2 nikaacha wamemaliza. Then venye nilienda kulala nilikuwa nasema sikukuche na kukue jioni niwapate.
Wapate.
Venye nilikuwa nimewapata. Nikaenda siku 2. Nikaenda nikaambia sister yangu kuna kitu nimesikia mahali na sitaki iwaruke. Hebu fungeni, nitawagojea mfunge. Mimi nilikuwa nafunga mapema. Nasema nitawagojea mfunge tuende musikie kenye nilisikia.
Okay.
Juu kuna kitu pale roundabout, kuna neno la kweli.
Amina.
Sasa nikawaita wakakuja. Tulikuwa wasichana wanne. Sasa wakakaa hao wengine wakusikia. Mwingine alikuwa wa nini? Alikuwa wa kama makanisa hawa wengi ya hizi za Za kiroho hizi.
ya kiroho hizi.
Hao wenye wakaenda mtu mmoja mmoja, wakaenda mmoja mmoja, wakasema hiyo iniingi. Nikamwambia haikuingia aje? Ni nini yenye usikii na venye nasikia mzuri. Nikaambia sister yangu. Sasa sister yangu akasema hey, hapa kuna neno la kweli kweli. Tukawa tukijihimizana sasa tutatoa wapi manguo? Juu lazima tushiriki kwa hii.
Oh, kwa hivyo before hapo nyuma Mlikuwa mnavaa trouser.
tulikuwa tunavaa trouser.
Sasa mlipo hiyo injili ilipoingia mkaanza kusukuma ya kwamba
sukuma za nilikuwa nashindwa tena nitatoa wapi manguo zingine. Tukawa tunaulizana na sister yangu. Tukasema wacha tu ipotelee. Lakini venye nilikuwa ndani kwa nyumba nilikuwa nasukumwa. Nasukumwa nakumbushwa wale. Sasa siku moja tena nikaenda Umoja 3. Tena penye nilienda kutokelezea nikawapata.
Pale pale tu.
Pale pale nikashindwa kwani hao wananifuata aje? Kumbe ni Mungu ananivuta kwake.
Mungu alikuwa anakutafuta.
Alikuwa ananitafuta na kweli kweli nilipata Mungu wa kweli.
Sasa ndio umeingia pale.
Yes.
Na unapokuwa kwenye imani unasikiaje mafundisho?
Nasikia mzuri sana.
Dada yangu, Iko mzuri kabisa.
Mafundisho iko mzuri. Kabisa.
Mungu akusaidie sana Katika safari ya imani.
Amen. Amen.
Na tuwe miongoni ambao tutamlaki Yesu anapokuja mara ya pili.
Kweli kabisa.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante. Pia tuko na ndugu yetu hapa mmoja. Vipi? Habari yako ndugu?
Poa sana, niko salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Bernard Wandera.
Umetokea maeneo gani Bernard?
Kwa saa hii niko side za Kiserian.
Kiserian.
Kwetu ni Western.
Western.
Nimefuatilia mafundisho kutoka muda mrefu sana.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unafuatilia?
Nilikuwa nafuatilia lakini kabla sijaanza kupata kufuatilia nilikuwa bado kwenye jengo la SDA under nominal.
No, Nominal.
Sasa sikuwahi bahatika kubatizwa, walakini leo kwa maana niliamua ni kwa sababu ya kupata ukweli, sijui ni Mungu tu ndiye yeye mwenyewe ndiye alipanga usibatizwe saa hii.
Okay.
Kuna kitu ambacho nataka kufunulia, labda wewe pia utafunulia wengine ndio ubatizwe.
Okay. Sasa umesikia venye umebatizwa?
Niko salama kabisa.
Uko salama kabisa.
Nimebatizwa mara pili. Kwa hivyo hata nikikata kauli mimi naamini tu ni kwenda mbinguni, kwenda kumlaki Baba na Mwana mawinguni huko.
Kwa hivyo umeamua kukua katika imani ya Present Truth kabisa.
Mimi naamini, kwa maana naamini mimi msingi wangu ni kwamba unatoka pale Yohana, ile pale Mathayo 16:16 pale ambapo Yesu mwenyewe akauliza wanafunzi. Na hapo ukisoma ukiendelea, Petero alijibu hiyo kitu, na ambapo hapo sasa ndio Yesu mwenyewe akaweka msingi, akaweka kanisa ya kwamba amwaminie ndio muamini, yani unafaa useme ya kwamba kuna Mungu, na kuna mwana wa Mungu.
kuna mwana wa Mungu
Hiyo ndio ukweli peke yake, na hapo ndio Yesu aliweka jengo na alisema haliwezi vunjika.
Kwa hivyo nominal hawako wanafundisha hivyo?
Hilo halipo, kwa maana wale wanafundisha utatu.
Utatu.
Utatu. Hata saa hii ukiangalia vitu zao mara mingi ni utatu. Kitambo walikuwa wanaweka ile logo ya malaika watatu. Saa hii ni msalaba.
Msalaba.
Kwa hivyo kuna vitu zenye tunaona, tunaangalia, tunafuatilia, tunafundishwa, bado tuna
Sasa unaambiaje wale ambao bado wako side za nominal SDA?
Mimi nitaambia wale wenye wako nominal SDA, kuna wengine wanajua ukweli lakini wanaogopa. Mtu anaogopa hatapata mshahara, mtu anaogopa mambo mengi, Ama atatengwa.
ama atatengwa.
Mimi niko tayari, kwa maana mimi nilisababisha Busia huko mambo, mimi wakajadiliana hiyo kitu ikakosa kuniingia, wakasema mimi nimekuja huku nimeharibikia huku.
Nimekuwa offshoot.
Nimekuwa offshoot. Hadi wengine wakanikasirikia. Lakini mimi nitaambia wale wenye wanajua ukweli, hasoma ndugu zangu wanajua ukweli kabisa, wakuje washikamane na sisi tuendelee kusukuma ili gurudumu, kwa maana hata mwisho wa siku utakufa. Wacha kuogopa, mtu asikutishe. Mungu ndiye anapeana uhai na yeye ndiye anatoa.
Asante.
Kwa hivyo usiogope.
Asante sana.
Alafu la mwisho, watu wengi sana wale wa Sunday, ningewaomba nyinyi, sababu nimehojiana na nyinyi, wengi wenyu hamwamini kwamba kuna Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba, hamwamini. Kwa hivyo mnaamini ya kwamba Mungu ako na ako na mwanao. Kwa hivyo nyinyi wenye mko kwa kanisa za Sunday, mjue ukweli, na kwa sababu mnajua ukweli ya kwamba Mungu ni mmoja alafu ako na mwanawe, mjue ile ukweli ingine, mkuje tusukume gurudumu tuende kwa Baba.
Asante.
Nimeshukuru sana.
Haya, Mungu akubariki sana katika safari ya imani. Na wa mwisho tuko na ndugu yetu hapa ambaye anaitwa Emmanuel. Karibu Emmanuel. Kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Idunda.
Emmanuel, umetokea maeneo gani?
Mimi nimetokea pande za Machakos, sehemu inaitwa Mureveni.
Sasa sasa hivi umesikiaje venye umebatizwa?
Nimesikia vizuri sana kwa sababu nimeweza kuzaliwa mara ya pili. Na nilikuwa nauliza hii wakati itafika lini ndiposa niweze kuzaliwa mara ya pili.
Kwa hivyo venye imefika umesikia raha sana.
Nimesikia raha sana.
Na kabla ya hapo kubatizwa ulikuwa unashiriki wapi?
Mimi nilikuwa mtu wa Jumapili. Na nilikuwa ni mtu ambaye nimejaribu kutafuta ukweli na nilikuwa naona ni kama niko katika ukweli. Na siku moja mimi nilikuwa Mkatoliki na kulingana na vile Katoliki ilikuwa inanipeleka, nikisikiza mafundisho yake inaona kinyume na Biblia.
Okay.
Nikawa natoka mahala pale nikajiunga na kanisa hizi zingine
za kiroho.
Ndio, ilikuwa inajiita Tent of Restoration Center pale Umoja. Na nilikuwa ninafikiri nimefika. Lakini kwa baada ya siku moja mimi ni dereva, nikawa nimepaki gari yangu Country Bus na nilikuwa naenda masafa. Nikiwa kwa steering nikawa nasikia kuna sauti inatoka pahali crusade ilikuwa ikiwa inahubiri. Sasa siku moja nikiwa pale nikasikia ujumbe nikiwa kwa steering na kitambo gari ijae nikaamua kuja nisikize nini nahubiriwa pale. Nilipofika mahala pale nilipata watumishi wa Mungu akina Frank Onyango, Ndacha alikuwa pale pale, Wakiwa wanafundisha. Lakini ile injili nilisikia, nilipata pale, niliona iko different kabisa na injili zingine za makrusedi sababu walikuwa wanapatiana nafasi, unaambiwa kaa pale uliza maswali.
zote kabisa,
Na niliweza kuuliza maswali, na maswali yote nilipokuwa nikiuliza nilikuwa najibiwa kulingana na Biblia. Na sijaipata pahali pengine chance ya kuweza kujibiwa maswali kupitia Biblia. So nikawa nakanganywa, nashindwa, huyu jamaa hii maandiko wanayatoa wapi? Kwa sababu hata wako na hiyo neema ya kuweza kusema maneno kutoka kwa kichwa. Nikawa nikasema kwa akili yangu, hawa nitawafuatilia kila siku kila siku. Sasa nikawa gari yangu ilikuwa inaenda na huko pande za Embu. Na nikawa nikifika hiyo masaa ya saa 5, walikuwa pale, walikuwa naweka mapema. Sasa siku moja nikawa niko pale nikapata mawili matatu. Wakati wanapomalizia nikachukua namba ya mmoja wao. Akaniambia ni vizuri niingie katika mitandao online. Kuona nawapata pale na mafundisho yao nitakuwa nayapata pale. Nilipofanya hivyo niliwapata pale, kumbe mahubiri yote yamekolea kabisa, munyu iko mahala pale. Nikawa nafuatilia ya miaka ya miaka ya miaka, naona watu wanauliza maswali, naona yenyewe hii ndio injili ya Kweli.
kweli.
Sasa uamuzi wangu nikawa nikaanza kuacha kuendanga kanisani. Ninapoenda kanisani, wakati nilikuwa napata nafasi naenda kanisani, naenda nauliza pastor wa kwangu, nauliza maswali, je, hii ni halali? Ananiambia, namwambia hebu tusikize hii kwa mtandao. Ananiambia mambo ya mitandao yeye hataki. Na unapata yeye mwenyewe pia kwa mitandao hako, wakati anahubiri pia ako kwa mitandao.
Kwa mitandao.
Sasa nikawa nashindwa, nikimwambia tusikize hii anakataa, na yeye bado ako kwa mitandao na anasikizwa na wengine. Nashindwa na nachanganyikiwa. Lakini hii mambo ya kiungu nimegundua kuna siri kubwa sana. Mambo ya ibada kuna siri kubwa sana ambayo sikuwa nayajua. Na ndiposa nimeamua sasa nimkaribishe Yesu ndani ya maisha yangu na nibatizwe siku ya leo, na niko na furaha kwa sababu ya hivyo. Sasa ni injili na chapa bila kurudi nyuma.
Asante.
Kiwa natumikia Mungu mmoja.
Asante.
Ambaye ndiyo Mungu Baba, ako na mwanaye Yesu Kristo na ako na Roho wake.
Asante.
Asante sana.
Kwa hivyo Mungu akubariki sana katika safari ya imani.
Asante.
Kwa hivyo wapendwa, hao ni mojawapo wale ambao wameweza kubatizwa siku ya leo, na natumai kwamba kila mmoja wao ameweza kuwasikiza vile wamezungumza. Wengi wako na furaha sana, maana wengi walikuwa wamebatizwa katika utatu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana wote ambao wameweza kufuatilia, na muwe na wakati mwema. Asante.